Kuna wale ambao wataweza kukataa, na ndiposa maandiko yanasema habari hii njema itaweza kuhubiriwa kwa kila kiumbe ili iweze kuwa ni ushuhuda, lakini kwa wengine itakuwa ni wokovu. Sasa wewe ndio utaweza kujua kama injili itaweza kukuokoa ama itakuwa ni ushuhuda kwako. Hiyo ni kitu moja ambayo unafaa kuelewa, maana katika dunia hii kuna jinsi ambavyo wanadamu tuko na mawazo ya kwamba unaweza okolewa nje ya maandiko. Haiwezekani. Warumi 1 mstari wake ni ule wa 16. Lazima iweze kueleweka. Kama tutaokoka, tutaokoka ndani ya maandiko kulingana na jinsi ambavyo Biblia inasema. Sikia hiyo.
Warumi 1 mstari wake wa 16 inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Sasa ili tuweze kuokolewa, nini kinahitajika ili mwanadamu aweze kuokolewa? Injili.
Injili iletao wokovu.
Asante. Hiyo injili ndio inaleta wokovu. Lakini katika ulimwengu ambao tunaishi tuko na mawazo ya kwamba tunaweza okolewa, tunaweza kuwa ndani ya wokovu hata kama tuko kinyume na maandiko. Tutakuwa tunakosea ama tunafanya kinyume na jinsi ambavyo Biblia inatuambia. Na kwa hivyo vitu hizi ambazo Mungu ameweza kutupatia hapa ziko na maana kubwa sana, maana ambayo ni fiche sana. Na wale ambao watakuwa na maana hii, hebu nipe Zaburi 25 na mstari wake ni ule sijui ni wa 4. Siri za Mungu ziko kwa wamchao.
25 mstari wake wa 4. Biblia inasema, nasema kwa jina la Yesu. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako.
Ile point tu hapo yenye inasema kwamba siri za Mungu ziko kwa wamchao. 25:14 hapo utaiona hiyo andiko, maana
Inasema katika mstari wa 14, siri ya Bwana iko kwao wamchao,
asante zuri. Asante. Hivyo maandiko yanatuambia kwamba Mungu anakuanga na siri.
na siri
Lakini ili hiyo siri inajulishwa kina nani?
wamchao.
Wale ambao wanamcha. Kuna mambo ambayo katika ulimwengu hautaweza kuielewa kwa sababu wewe haumchi Mungu, lakini ukijifundisha kumcha Mungu kuna siri ambazo atakuwa anakupatia.
Naam,
Najua hata nikikuja kwako, kuna mambo ambayo huwezi nijulisha ambayo ni ya nyumbani kwako, si ndio?
kwa sababu ni siri za kwangu,
Kwa sababu hizo ni siri ambazo ni za kwako.
za kwangu.
Na kwa hivyo katika Biblia kuna mambo ambayo kwa wale ambao wataweza kufunuliwa haya ni wale ambao wanamcha Mungu. Wale ambao wanamcha Mungu ni akina nani? Zaburi 119 mstari wake ni wa 155. Sikia hiyo, manake ni nzuri. Zaburi 119 aya yake ni ya 155.
119
Wale ambao wanamcha Mungu, wale ambao wanajua siri za Mungu ni akina nani?
aya yake ni ya 155, anasema wokovu u mbali na wasio haki,
Ati wokovu uko mbali na wasio haki, kwa maana
kwa maana hawajifunzi amri zako.
hivyo wale ambao hawajifunzi sheria za Mungu, wokovu uko wapi?
Uko mbali sana na wao
Kuna mambo ambayo hawataijua kamwe. Hiyo ni mtihani, matatizo. Wokovu uko mbali, na mwalimu alisema, aliahidi atakuja kufundisha masuala ya sheria na neema ya Mungu.
kabisa.
Hiyo iko tu pembeni, itakuja. Usikuwe na wasiwasi, usikose kuhudhuria mpaka wakati ambapo tutaweza kutoweka hapa. Sasa Mungu anasema ya kwamba wokovu hautahusiana tena, uko mbali sana na wale ambao hawajifunzi sheria za Mungu. Lazima uweze kufundisha sheria za Mungu, maana madai ya Mungu, hata kama tutaokolewa, lazima tuweze kujua kitu kimoja. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni ule wa 4. Yaani mambo haya kama hutaweza kuyajua, sijui kama unaweza okoka. Sikia jinsi ambavyo maandiko yanasema hapa. Kumbuka ni msingi tunaweka, kuna mambo kemkem ambayo bado tujaweza kuyatamka. Hapa kuna mambo inasoma 2 mstari wake ni wa 4.
Timotheo wa kwanza mstari wake wa 4 inasema,
Hata kama tumeokolewa kuna kitu ambacho kinahitajika zaidi. Soma.
ambaye hutaka watu wote waokolewe,
Ambayo utaka watu wote. Hivyo mapenzi ya Mungu watu wote wafanye nini?
waokolewe
Hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba ati anataka apotee.
na kupata kujua yaliyo ya kweli,
Kando na kuokolewa, Mungu anataka tujue nini?
yaliyo ya kweli.
Kando na kuokolewa, maana wanadamu wengi tunasema tumeokolewa, lakini mambo kama haya hatuyajui. Sasa hiyo inakuwa ni balaa, inakuwa ni mtihani, na matatizo haiko kwa Mungu, matatizo iko kwetu. Manake tumekuwa wazembe kusoma maandiko, tumekuwa wazembe. Mungu anatuambia tutafute neno lake kama nini. Hebu nipatie kitabu kinaitwa Methali 8 na mstari wake ni wa 13. Methali 2 mstari wake ni ule wa 4. Yaani lazima tutoe uzembe wa kiroho. Hiyo lazima iweze kutoweka.
Methali 2 mstari wake na wa 4, mwalimu, inasema hivi.
Inasemaje?
Methali 2 mstari wake na wa 4
Kumbuka tu nataka kuweza kuweka hoja hapa, maana hii lazima iweze kujulikana. Kwa nini watu wajui mambo haya? Inasema hivi.
inasema, ukiutafuta kama fedha
Ati Nini?
Fedha,
Tunaona bado watu kuna baridi nyingi, lakini wanapigwa na baridi kwa sababu ya kutafuta nini?
kutafuta fedha.
Hivyo ndivyo ilivyo pia katika madai ambayo ni ya Mungu. Hiyo ndio mbinu ambayo pia tunastahili kutumia. Si kwenda kwa nyumba unachukua Biblia dakika 2 hapo alafu unalala. Hiyo sasa hapo hutaweza kumjua Mungu.
Ama unasoma Sunday peke yake, ama unasomewa na mchungaji.
Ama unasoma Sunday peke yake. By the way, kama utafunga kazi saa 3 utaenda kusoma Biblia saa ngapi? Hata wewe jiulize hiyo swali. Na si kwa ubaya, hata wewe jikagulie na uweze kujijibu. Maana wanadamu hatuna muda na Mungu. Lazima tuweze kuwa na muda wa kutosha. Na ndiposa Biblia inatuambia tutafute Mungu kama jinsi ambavyo tunatafuta pesa. Sasa turudi katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 15. Yesu akatuambia kuna kitabu ambacho tunapaswa kusoma. Maana hiyo kitabu iko na mambo ambayo ni ajabu sana. Mambo ambayo inahusu wakati ambao ni wa mwisho. Soma tusikie.
24:15 Mathayo inasema
Unajua katika Biblia kulikuwa na manabii wengi sana, si ndio?
hey, Isaya, Daudi,
Kulikuwa na Yeremia, taja mwingine. Lakini kwa hao wote Yesu anatuambia tusome kitabu cha nani? Hebu nipatie hiyo.
inasema hivi: basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli,
Hivyo kuna chukizo la uharibifu ambalo liliweza kunenwa na nani?
Nabii Danieli limesimama katika patakatifu,
Na afanye nini?
asomaye na afahamu
Hivyo lazima tuingie katika kitabu cha Danieli ili tuweze kujua chukizo la uharibifu ni nini.
ni nini.
Kama tutasoma tutajua chukizo la uharibifu. Ndio maandiko yanatuambia. Tuende basi katika kitabu cha Danieli ili tuweze kuona mambo haya ambayo maandiko yanatuambia ni chukizo, ili tukiweza kuona mambo ambayo ni machukizo tuweze kujiepusha nayo, maana maandiko yanatuambia yeyote ambaye kuna machukizo hawezi ona ufalme ambao ni wa Mungu. Danieli.
Danieli, nimefika mwalimu.
Haya, asante. Tuende katika Danieli, tuanze Danieli 7 sijui 2:7, sawa.
Danieli 7 mstari wake wa kwanza inasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza.
Haya. Inasema hivi. Kabla hujasoma Danieli 7, hebu nipatie Danieli 8 mstari wake ni 26.
Danieli 8 mstari wake ni wa 26
Maana nataka tuweze kuuliza tu kwa nini Yesu anatuambia tusome kitabu cha Danieli? Kwa nini ahimize? Unajua wakati Yesu anasema kitu na anahimiza kuna sababu, si ndio?
kabisa.
Haya, sikia hiyo.
Pumzi ya Mungu inasema, na maono ya hizi nyakati za jioni
Na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi.
na asubuhi yaliyosema ni kweli, lakini wewe yafunike maono hayo,
Sasa Danieli anaambiwa kwamba afunike maono hayo.
maana ni ya wakati
Ati maono hayo ni wakati gani?
ujao
Asante sana. Hivyo Danieli mambo ambayo aliweza kuiandika ni wakati ambao ni wa mwisho.
wa mwisho
Na ndiposa Danieli anaambiwa kwamba wewe utasimama katika zamu ya ndio.
yako.
Soma sasa katika Danieli 7. Mambo ambayo tunasoma hapa yanahusu watu ambao wanaishi kipindi cha mwisho.
Danieli akasema, akaambiwa ni mambo ya siku zijazo kama 2024.
Ndio.
Inasema hivi katika Danieli 7 mwanzo, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza
Inasemaje? Katika mwaka wa kwanza Belshaza mfalme wa Babeli.
mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto.
Ndio.
Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Ndio.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya maneno hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu
Akanena nini? Sasa Danieli anaanza kufunulia ile ndoto ambayo aliweza kuonyeshwa na Mungu, si ndio?
kabisa,
Sasa ndiposa anasema kwamba naliona,
katika maono yangu wakati wa usiku, natazama hizo pepo nne za mbingu
natazama. Ati kwanza aliweza kuona pepo nne za mbingu.
zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Lazima tuulize maandiko. Kitu ya kwanza, pepo ni nini ambazo ziliweza kuvuma juu ya bahari?
Bahari inasema hivi, ndipo wanyama wakubwa wanne, wakubwa wanne, wakubwa wanne
Soma. Ati wanyama wangapi? Wanyama wangapi? Si ndio wako hapa, si ndio?
wakatoka baharini.
Hivyo kuna wanyama ambao wanatoka bahari.
Baharini
Kabla tujaendelea, wacha tuweze kuthibitisha bahari ni nini, pepo ni nini na wanyama ni nini.
ni nini?
Maana Mungu anatumia mifano kufanya nini?
Kufundisha.
12:10 kitabu cha Hosea.
12:10 kitabu cha Hosea.
Sikia maandiko. Yaani hapo maandiko inajieleza, hakuna maswala ambayo ni ya kubahati. Yaani hapo hatubahatishi kwa neema za Yesu. Lazima Mungu aweze kuwa na hali ambayo ni ya kufunulia watoto wake kwa namna ambayo ni ya kueleweka. Wewe ambaye unapenda Mungu, labda upendi mambo ambayo ni ya Mungu, umeeleweka. Lakini kama unapenda mbingu na unasema ni msafiri, hii mambo lazima uweze kuyajua, mtoto wa Mungu. Hii nayo hutaweza kuepuka kwa vyovyote vile.
Hebu sikia hiyo.
12:10 kitabu ni cha Hosea inasema hivi: tena nimenena nao manabii, nami nimeongeza maono kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Soma. Kwa Hivyo kwa utumishi wa manabii Mungu ametumia nini?
Mifano
Hivyo tunapoonyeshwa wanyama, si wanyama ambao ni wakawa.
wa kawaida.
Asante, turudi sasa katika Danieli. Mungu ananena kutumia mifano, na kwa hivyo mifano yake lazima tuweze kuiona. Ni kwa nini atumie mnyama? Ni kwa nini Mungu kwanza anatumia? Ni sawa. Kwa nini Mungu anatumia hawa wanyama? Tutaweza kwanza ni wanyama wakali, yaani wanyama ambao ni wakutisha, wanyama katika maandiko. Pepo, nikiweza kuona katika jozi usiku pepo inaweza kuvuma juu ya bahari. Pepo inasimamia nini? Kitabu cha Isaya 17 mstari wake ni wa 12. Pepo zinasimamia nini? 17:12 ya Isaya.
Isaya 17:12.
Tuombe tuone ruhumagira thĩinĩ wa Biblia.
Isaya 17:12 inasema, hao uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari.
Soma. Uvumi wa watu wengi. Asante sana. Na kwa hivyo uvumi unaashiria kitu ambacho tunaita vita.
Upepo.
Ndio. Upepo unasimamia nini?
Uvumi,
Upepo unasimamia Asante.
vita
Ana maandiko yanasema kwamba upepo ulikuwa unavuma juu ya bahari.
juu ya bahari
Hata tuweze kuona pia bahari nayo inasimamia nini? Kitabu cha Ufunuo 17 na mstari wake ni ule wa 15, sio?
kabisa.
Ufunuo wa Yohana 17 na mstari wake ni wa 15. Hebu soma hiyo tusikie.
Ufunuo 17 mstari wake wa 15 inasema,
Maana maandiko yanasema kwamba hawa wanyama walitoka katika bahari. Wacha tusikie hii ni bahari gani? Je, ilikuwa ni mto gani? Hebu soma masikio.
kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
Ati yale maji uliyoyaona.
hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha
Na asante sana. Na kwa hivyo Yohana anaonyesha kwamba yale maji aliyoweza kuona ni jamaa, makutano, lugha na mataifa.
na mataifa
Hivyo hawa wanyama
wanatoka katika nchi
wanatoka katika nini? Wanatoka miongoni mwa kwa njia nyingine.
mwa watu.
Na kwa hivyo bahari inasimamia wanadamu, bahari inasimamia watu. Hiyo ni kitu ambayo maandiko yanathibitisha, si bahari ambayo ni ya kawaida. Sasa wacha tuweze kujua, je, wanyama nao maana yake ni nini? Maana tumeweza kuona upepo ni vita, bahari ni watu. Je, wanyama nao ni nini? Kitabu kinaitwa Danieli 7 na mstari wake ni ule wa 17. Soma.
Danieli 7:17 inasema, Danieli 7 mstari wake ni wa 17.
Soma upesi mwalimu wangu. Soma tusikie.
Biblia inasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne,
Ati wanyama hawa wakubwa ni akina nani?
ni wafalme wanne,
Wanyama hawa wakubwa ni akina nani?
ni wafalme wanne
Hivyo tuingie wanyama ambao ni wa kawaida, tunaongea kuhusu watakaotokea wapi?
watakaotokea duniani,
Hivyo tunapoongea kuhusu wanyama tunaongea kuhusu wafaa.
wafalme.
Soma 23 tusikie.
23 inasema hivi, katika 23 inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia
Soma kwa neema. Huyo mnyama wa nne utakuwa ni ufalme. Asante. Na kwa hivyo mnyama anaweza simamia mfalme ama ufalme, si ndio?
kabisa.
Maana huwezi kuwa na ufalme bila mfalme, si ndio? Mambo haya mawili. Na kwa hivyo katika dunia kutatokea falme ambazo zitakuwa ni nne ambazo zitatokea katikati ya dunia kabla ya ufalme ambao ni wa Kristo kuja hapa duniani, si ndio?
Kabisa.
Maana ufalme ambao ni watano utakuwa ni wa mwana kondoo, tutakuja kuona ufalme wake. Na kwa hivyo lazima tuweze kujua hawa wafalme wanne ambao watatokea katika dunia na sarakasi ambazo watazileta katika dunia. Haya, tuende katika Danieli 7 na mstari wake ni ule wa 4.
Danieli 7 mstari wake 4 inasema,
Maandiko matakatifu yanasema,
wa kwanza alikuwa kama simba,
wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Asante sana, turudi nyuma. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba ati wa kwanza alikuwa kama simba na manyoya yake ikafanya nini?
Simba ikafutuka, ikafutuka
Mabawa yake ikaweza kufutu. Ulikuwa ni ufalme ambao ni wa nani? Tutaweza kumuona, si ndio?
kabisa.
Lazima tuweze kumthibitisha huyu ni nani ambaye maandiko yanasema kwamba anafananishwa na simba. Hebu nipatie Yeremia 4 mstari wake ni ule wa 7 natumai. Yeremia
Yeremia 4 mstari wake ni wa
4:7, tuweze kujua ufalme huu ulikuwa ni wa nani.
Yeremia 4 mstari wake ni wa 7.
Inasema semaje?
Inasema hivi mwalimu wangu, 4:7 katika kitabu cha Yeremia inasema hivi: simba ametoka katika kichaka,
Soma. Ati simba ametoka katika kichaka.
simba ametoka katika kichaka chake, ndiye angamizaye mataifa.
Soma.
Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake, ili aifanye nchi yake kuwa ukiwa.
Ndio. Asante sana. Na kwa hivyo tunaona katika Biblia kwamba kuna mtu ambaye ama kuna ufalme ambao unafananishwa na simba ambao maandiko yanasema kwamba umetoka katika nini?
Kichaka.
Katika kichaka. Na umeenda kufanya nini?
Ameenda kufanya nchi kuwa ukiwa.
Asante sana. Ezekieli 26 mstari wake ni wa 7.
Ezekieli
26 na mstari wake ni ule wa 7.
26 mstari wake ni wa 7.
Maandiko yanasemaje?
Yanasema hivi, nasema kwa jina la Yesu.
Soma.
Maana Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitamleta Nebukadneza
Ati nitamleta Nebukadneza.
mfalme wa Babeli, mfalme wa Babeli, mfalme wa wafalme juu ya Tiro
Ati Nebukadneza. Asante. Na kwa hivyo Nebukadneza ndio mfalme ambaye ni wa Babeli, na ufalme wako unafananishwa na si?
wa Babeli na simba.
Hebu nipatie 25 mstari wake ni wa 8 kitabu cha Yeremia ili tuweze kuthibitisha ya kwamba Nebukadneza ndiye mfalme ambaye ni wa Babeli na ndiye anafananishwa na simba. Hebu sikia hiyo. Na 5 na mstari wake ni yule wa 7.
25 mstari wake ni wa 7. Inasema hivi
Kitabu cha Yeremia.
inasema hivi, lakini ninyi hamkunisikiliza, asema Bwana, ili mnikasirishe kwa kazi ya mikono yenu na kujidhuru nafsi zenu.
Soma. Soma 8. Soma. Soma.
Basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu,
Sasa Mungu anaambia watoto wake Waisraeli, anawaambia kwamba kwa sababu hamkusikiliza maneno yangu,
angalieni, nitapeleka watu na kuzitoa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadneza
Soma. Soma. Ati Mungu atatuma ujumbe kwa Nebukadneza.
mfalme wa Babeli,
Ati Nebukadneza ni mfalme wa Babeli.
mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu wakao ndani yake.
Asante. Na kwa hivyo Mungu anasema kwamba atatuma mtumishi wake Nebukadneza ili aweze kuja kuwa na hali ambayo ni ya kupanish wana wa Israeli kwa sababu ya kukosa kusikia sauti ambayo ni ya Mungu.
Nebukadneza
Na kwa hivyo ufalme huu ambao ni wa simba ulikuwa ni wa Babeli, ulikuwa ni wa Nebukadneza. Ni kwa nini Nebukadneza anafananishwa na simba? Yeye mwenyewe alikuwa ameweza kupatia utawala ambao ni wa dunia nzima, nchi nzima. Yeye hakuwa anatawala Kenya peke yake ama Tanzania, yeye alikuwa anatawala kote kote, ufalme wote ulikuwa mikononi mwake. Maandiko yanatuonyesha hivyo. Na ndiposa mfalme ama mnyama huyo ambaye anaitwa simba ni the king of the jungle. Wanyama wote wanapomuona simba huanga wanaogopa. Na kwanza lazima kwanza tuthibitishe jambo lingine. Unajua pia ufalme ulikuwa na ibada zake, si ndio?
kabisa.
Kuna ibada ambayo ilikuwa ni mfalme huyu, si ndio? Wacha tuweze kuona ibada yao ilikuwa ni gani, maana lazima tuweze kuona kama ibada yao mpaka kipindi ambayo tunaishi bado inaendelea, si kweli?
Sauti inaendelea, ibada za Kibabeli.
Ibada za Kibabeli walikuwa wanaabudu nini? Nipatie Danieli 3 mstari wake ni ule wa kwanza.
Danieli 3 inasema hivi katika Danieli 3
Tuweze kuona ibada hii ambayo ilikuwa ni ya Nebukadneza.
inasema, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu za dhahabu
Inasema ati alifanya sanamu za dhahabu.
ambayo urefu wake ulikuwa na dhira 60 na upana wake dhira 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura
Soma. Ati akasimamisha sanamu yake katika uwanja ambao ni wa Dura
katika wilaya ya Babeli.
katika wilaya ambayo ni ya Babeli. Aya, akasema nini baada ya kuisimamisha?
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha,
Soma. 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 Asante. Na kwa hivyo Nebukadneza akasimamisha sanamu ili watu waweze kuiabudu.
kuiabudu,
Which tunajua kwamba kuna Shadraka, Meshaki ambao walikataa kufanya nini?
kuinamia
Na kwa hivyo ufalme huo ambao ni wa Babeli ama ambao ulikuwa ni wa Nebukadneza ulikuwa ni wa kuabudu sanamu.
sanamu.
Asante. Je, katika Biblia watu wa Mungu wanastahili kuwa na hali ambayo ni ya kuabudu sanamu? Maana Shadraka, Meshaki na Abednego wao walijua kwamba hapaswi kuinamia nini?
Sanamu,
Na ndiposa wao wenyewe wakasema kwamba afadhali tuchomeke lakini tusiinamie sanamu.
sanamu.
Na kwa hivyo katika dunia hii, wacha kwanza tuthibitishe na maandiko Maana kuna michongo mingi tu ambayo sijui mwalimu kama zipo, utaweza kutuonyesha watu wakienda kwa sanamu na wanazinamia. Wacha kwanza tuone katika maandiko. Je, imekubalika mwanadamu kuinamia sanamu ama mchongo wowote ambao ni wa kufanya? Kumbukumbu la Torati 4 na mstari wake ni wa 17.
Kumbukumbu la Torati.
4 na mstari wake ni wa 15 pale natumai. Hakuna. Je, mwanadamu anaweza tengeneza mchango aweze kuinamia? Hebu tuangalie, maana ufalme huu uliweza kuleta matatizo na mpaka wa sasa ibada zake zinaendelea kuwa na hali ambayo ni ya kuenea, na lazima Mungu aweze kukomesha mambo ambayo haitokani na neno lake. Soma hiyo
Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake ni wa 15.
mstari wake ni wa 15. Inasemaje?
Inasema hivi: jihadharini nafsi zenu basi,
Soma. Jihadharini nafsi zenu basi.
maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile ya Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto.
Soma. Ndiyo.
Msije mkajiharibu nafsi zenu,
Sasa Mungu anatuambia kwamba tusije tukajaribu nafsi zetu.
mkajifanyia sanamu ya kuchonga,
Ati mtu anaweza haribu nafsi yake kwa kufanya nini?
kujifanyia sanamu ya kuchonga,
Kujifanyia sanamu ya kuchonga. Inaweza fanya mwanadamu aweze kufanya nini?
kuharibu nafsi yake, mfano wa mwanamume
Soma. Ati tusiwe na mfano wa mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama.
au mwanamke, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege au yeyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini au chini ya nchi.
Soma. Asante. Na kwa hivyo Mungu amepiga marufuku sanamu yoyote ambayo ni ya mwanamume, ya mwanamke, ya ndege, ya mnyama, ya sanamu, ya samaki ama kiumbe chochote.
Sanamu za kuchonga au na mwanamke.
Lakini katika ibada za nyakati ambayo tunaishi sasa, mimi sijui, lakini neema ya Mungu imejalia watu wa Masako kuweza kuona mambo kama haya. Sisi hatuna matatizo, lakini swali ni je, katika Biblia ni wapi jambo hili linatokana na nini? Unajua mwalimu wangu, lazima tuweze kujua origin ya wokovu wetu, si ndio?
Naam kabisa.
Lazima tuweze kujua kiumo kia honoke witokea kiumete kana tiguo no nginya, manake chanzo ambacho kinatokana na ibada hii ambayo ni ya sanamu ilikuwa ni ya Babeli.
Ndio ya Babeli.
Manake wao Nebukadneza aliposimamisha sanamu ile akaambia watu waweze kuinamia. Na kwa hivyo sijui kama Wakatoliki kipindi hicho wangeinamia, alafu sijui ingekuwaje. Wangeinamia tu kwa sababu wanasema wanajistify, si ndio?
Mwalimu, ni ibada ya Babeli inaendelea mpaka wakati huu,
Ibada ya Babeli inaendelea, si ni kweli? Na hii ni matatizo kwa sababu
kwa sababu mfalme alipowaita wote waliinamia isipokuwa wale vijana wa Ibrania watatu
hivyo Wakristo wastahili kufanya nini?
kuinamia sanamu.
Kwanza ibada ambayo ni ya sanamu, acha nikuonyeshe, inakuanga ni watu wa mataifa. Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza 12 mstari wake ni wa 3. Soma hiyo.
Wakorintho wa pili 12 inasema hivi, Wakorintho wa pili 12.
12 mstari wake ni wa 3. Kwanza mstari wake ni wa 3. Yaani watoto wa Mungu tunawashawishi kwa neema ya Yesu. Hata kama unapenda Mungu kiasi gani, usije ukampenda Mungu kinyume na maandiko yake, utakuwa unamkosea.
Wewe mulika.
Mungu ako na condition zake, ndiyo tutamwabudu, lakini kuna mbinu ambayo ametuonyesha ya kumwabudu, si kumwabudu jinsi ambavyo tunataka. Hapana. Unajua uko tayari mwalimu wangu eh?
Wakorintho wa pili 12 inasema hivi, nasoma pumzi ya Mungu inasema, nami namjua mtu huyo.
Mstari wake ni wa 3. Soma. 12 wa pili, kwa uko wa pili, soma wa kwanza.
Wa kwanza, nadhani wa kwanza ndio nzuri, 12:3 inasema hivi, kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho ya Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Wa kwanza nzuri. Haya. Soma. Soma. Ndio. Rudi mstari wake ni wa pili.
Inasema hivi, mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa
Soma. Ati tulipokuwa watu wa mataifa,
mlichukuliwa kufuata sanamu,
ati tulipokuwa watu wa mataifa tulikuchukuliwa kufanya nini?
kufuata sanamu.
Kwa watu wa mataifa ndio wanafuata nini? Toka miongoni mwa watu ambao ni wa mataifa, maana wao ndio wanafuata sanamu. Watu wa mataifa wanafuata sanamu ambazo zina uwezo wa kuongea, maana sanamu kama hii, Zaburi 115. Zaburi 115, watu wa mataifa ndio watahusika katika kufuata sanamu, kitu ambacho Mungu amekataza. Hebu sikia hiyo, manake ni nzuri.
Zaburi 115 mstari wa 4 inasema
Soma. Sanamu zao
sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
ni fedha na dhahabu,
Ni zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Soma. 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 Soma.
Wasifanyao wafanana nazo,
Ati wanachozifanya watafanya nini?
wafanana nazo.
Asante. Na kwa hivyo maandiko inathibitisha vizuri kabisa ya kwamba sanamu zao ni fedha na dhahabu, vitu ambavyo vimechongwa kwa ustadi na akili za mtu. Na ndiposa Mungu anasema kwamba sanamu hiyo ama mchongo huu hawezi tembea, hawezi sikia, hakuna kitu ambacho mchongo huu unaweza fanya. Na wewe mwanadamu ambaye Mungu amekupatia mawazo, unaweza mahali unauendea unapigia magoti. Sasa hapo utakuwa unakosea, utakuwa unakosea. Mungu amekukataza, Mungu ametuonya. Sanamu kama hizi, unaenda kuongelesha sanamu, unapata hiyo sanamu ni rosary imewekwa kwa gari, ati ni security. Unaona, inakuwa ni balaa. Unapata ya kwamba umeweza kuiweka katika nyumba yako, ama hiyo sanamu umeibeba na shingo. Hata Mungu anasema ya kwamba kama sisi watoto wake tunapomwabudu, hebu nipatie 4 mstari wake ndio 23. Je, masuala ambayo ni ibada, tunahitajika kuwa na vitu ambazo tunaona ama tunastahili kumwabudu Mungu kwa njia gani? 4:23 kitabu cha Yohana. 4:23 kitabu cha Yohana.
Inasema hivi katika 4:23.
Mstari wake inasema hivi Yohana.
Inasema hivi katika 4:23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu.
Saa inakuja. Ndio. Hivyo kuna waabudu ambao ni bandi?
Bandia,
Kuna wale ambao ni bandi?
bandia.
Wacha tuweze kuona wale ambao ni halisi wanamwabudu Mungu kivipi. Soma.
Inasema hivi, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli,
Na watamwabudu Baba katika roho na wewe unaweza na roho na macho.
na kweli. Huwezi ona
Hawezi na roho na macho, haiwezekani. Na kwa hivyo ibada ambayo ni ya Mungu haihitajiki vitu ambazo ni za kuonekana na maana roho ni kama upepo, upepo ambao hatuwezi ona lakini tunauhisi.
na macho, tunahisi
Ndio. Na kwa hivyo ibada hii ambayo inahusiana na michongo ama michoro kama hii, kidogo tunaona ya kwamba inaenenda kinyume na madai ambayo ni ya Mungu.
mtihani.
Inakuwa ni balaa sana.
Asante
Na kama uko miongoni mwa hao lazima uangalie vilivyo na ujue jinsi ambavyo unaweza jiepusha nao, si kwamba manake Mungu afurahii tunapotoa ibada kama hizi. Si ni kweli?
kabisa.
17 mstari wake ni ule 29 kitabu cha Matendo ya Mitume 29.
17:29,
Hakuna jinsi ambavyo unaweza piga magoti kwa hebu tusikie hiyo.
17:29 Matendo ya Mitume.
Inasema
Nasoma vile ilivyoandikwa mwalimu.
haya,
Kazi yangu ni kusoma. Pumzi ya Mungu inasema, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu,
basi ati kwa sababu sisi ni wazao wa Mungu
haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu
haitupasi kudhani ati Mungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe,
au fedha au jiwe, vitu vilivyochanganywa, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
vitu vilivyochongwa kwa na. Sasa Mungu anatuambia kwamba kama sisi ni wa uzao wako, uzao ambao ni wa Ibrahimu, hatupaswi kudhani Mungu unaambatana na mchongo wa sanamu wa dhahabu ama akili ambazo za watu. Huwezi chonga Mungu, utafananisha Mungu na nini by the way? Ndio kugerekania Ngai na mũhianano ta ũyũ nĩ ta kũgerekania riũa na gatawa kana candle. Sijui kama unanielewa. Kufananisha Mungu na sanamu ni kana kwamba unafananisha jua na mshumaa, si ni kweli? Haiwezekani. Na unaona mwangaza ambao sasa Mungu, hebu nipatie Isaya 40 mstari wake ni 25. Mungu anamuuliza tutamfananisha na nini ili ya kwamba tunaweza beba Mungu na sanamu? Mungu anapiga marufuku kabisa ibada ambayo iambatani na Mungu, Mungu lazima aweze kuikataa. Hebu sikia hiyo 40:25, kitabu ni cha Isaya.
40:25 inasema hivi,
Chanzo cha ibada hii ambayo unaona ya kwamba ni ya sanamu inatokana na Babeli, na kwa hivyo lazima tuweze kukagua na kuona, maana sisi si wa kuamini chochote. Tutaweza kuona hiyo. Soma hiyo,
katika 40:25, kitabu ni cha Isaya, mtanifananisha na nani?
soma. Mungu anasema tutamfananisha na nani?
Mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye?
Soma,
Asema aliye mtakatifu.
soma.
Inasema hivi, inueni macho yenu juu mukaone, ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao Kwa hesabu, aziita zote kwa majina.
Inueni macho yenu juu mkaone. Soma. Hiyo inatosha. Na kwa hivyo Mungu anasema kama mbinguni ni kiti chake cha enzi na hapa duniani ni mahali pake pa kukanyagia, basi tutamfananisha na nani? Haiwezekani. Na kwa hivyo hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kifanya akilinganisha na Mungu. Hiyo ni kitu ambayo ipo.
Haiwezekani.
Na Mungu anatuambia kwamba wale ambao wanaabudu sanamu ama wale ambao wanafuata sanamu wao ni wa mataifa, na Mungu anatuambia tusifuate njia za mataifa. Yeremia 10 mstari wake ni ule wa kwanza. Njia za mataifa haipasi kuambatana na watu ambao ni wa Mungu.
Yeremia 10 mstari wa kwanza inasema
Inasema
hivi, enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awaambialo Bwana.
enyi nyumba ya Israeli, soma.
Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa
Bwana asema hivi. Mungu anatuambia tusivunje njia ya mataifa ambayo tumeweza kuona ni ibada ambayo ni ya sanaa.
ya sanamu,
Mungu anatuambia tusifuate ama tusijifunze
njia ya mataifa,
njia za watu wa mataifa.
wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni,
Wala tusishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni.
maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Mataifa wao watahusika katika kushangaa na mambo kama haya. Tupige hatua. Kuna andiko liko katika Matendo ya Mitume 14. Kuna mtu ambaye alikuwa anatengeneza sanamu za fedha 14, sijui ni 11. Hebu angalia utaweza kuona. Na Paulo akaenda akakemea ibada hiyo na akasema Mungu, hebu sijui utakagua uone 14 pale. Amfua fedha mmoja alikuwa anafanya biashara kwa kutengeneza sanamu, anaziuza, watu wanaziuza, wanatengeneza miungu ya sanamu wanaziuza. Hebu angalia.
14:11.
Asante mwalimu wangu.
Na makutano walipoona aliyowafanya Paulo, wakapasa sauti zao
Ndio Paulo hata yeye hakunyamaza. Kama Paulo angekuwa kipindi chetu hangenyamaza, angepaza sauti kama jinsi ambavyo napaza hapa na hiki kipaza sauti. Soma.
wakisema,
Wakisema
kwa Kilikaonia miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu.
soma.
Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji, kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya miji.
Soma. Soma.
Akaleta ng'ombe na taji za maua hata mlangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na mkutano. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano wakipiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya?
Soma. Soma.
Sisi nasi tu wanadamu.
Asante. Masuala hayo ya kuabudu wanadamu ilianza na wao. Ilianza na wao, inakuwa ni makosa, inakuwa ni hatia. Na kwa hiyo ibada hii ambayo ni ibada ambayo ni ya sanamu ilikuwa ni ya Nebukadneza, mfalme ambaye alikuwa ni wa Babeli. Kuna mambo mengi tu, lakini wacha tutafute namna ambavyo tutaweza kumalizia kwa siku ambayo ni ya leo. Ili hebu turudi katika Danieli 7 mstari wake ni wa 4. Kwa nini maandiko yanasema kwamba huyu mnyama alikuwa kama simba na mabawa yake ikaweza kufutuka? Kwa nini mabawa yake ikaweza kufutuka? Tutaweza kuona kuliendaje ili mabawa yake iweze kufutuka, ufalme wake uweze kutoka ili kuweze kuingia mfalme mwingine. Soma hapo.
Mstari wake ni wa 4, Danieli 7 inasema,
Tutafute namna ambavyo ni ya kumalizia. Soma.
wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ambayo ni ya tai. Najua tai ndio the king of the birds, si ndio?
Kabisa.
Alikuwa na mabawa kama ya tai, yani ufalme wake huko ni ufalme ambao ni wa kuendelea sana, ulikuwa ni ufalme ambao ni wa muda mchache.
Ulikuwa unaenda mbio sana.
Habakuku 1:11.
Habakuki 1.
Sababu ya tai, sababu ya mabawa haya lazima tuweze kuelezea, ni ufalme ambao haukuwa ukawie sana, maana mfalme huyu alianza kutawala mwaka wa 539 akafika mwaka gani sijui.
Habakuki
Habakuku 1:11 inasema
1:11 inasema hivi, kisha akapita kwa kasi kama upepo.
ati akapita kwa kasi kama upepo.
Atapita na kuwa na ana hatia. Yeye ambaye nguvu zake ni Mungu wake.
Asante. Na kwa hivyo ufalme huu ambao ni wa Nebukadneza, Mungu alikuwa amesema kwamba ulikuwa upite kwa kasi.
Kwa kasi sana
Na kwa hivyo ndipo tunaona kwamba alikuwa na mabawa kama ya tai, alafu mabawa yale maandiko yanasema ya kwamba yakaweza kufanya nini?
kufutuka.
Yakaweza kufutuka. Nini kuliendaje ili mabawa yake yaweze kufutuka? Maandiko inatuambia katika Danieli 5 na mstari wake ni ule utasoma wa 11.
Danieli 5:11 Biblia inasema hivi.
Maana nataka tuweze kumalizana na ufalme huu ambao ni wa Nebukadneza.
Alafu kesho tutaingia katika ufalme ufuatao.
Tuingie katika ufalme ambao unafuata, tuweze kujua ni mambo gani ama ni mambo gani ambayo waliweza kuyaacha ambayo mpaka wa sasa watu wanaendelea kuyaenzi pasipo kujua. Maandiko inasema
Inasema katika Danieli 5:11, yuko mtu katika ufalme wako.
11. Sasa rudi hapo juu, kuna sherehe fulani ambayo iliweza kufanyika ambayo watu walikunywa kileo. Najua masuala ya pombe ni mtihani, lakini sawa, soma.
Inasema hivi
Soma
katika mstari wake
Danieli 5 anzia mstari wake ni yule mahali sherehe kukawa na karamu. Belshaza alifanyia watu wa Babeli karamu. Anzia mstari wake ni wa 5. Hebu tusikie 5 inasema.
ni wa 3.
Soma.
Inasema hivi inasema ama wacha nianzie mstari wa 2 mwalimu, ndio mzuri.
Hamna wasiwasi.
Belshaza alipokuwa akionja ile divai, mstari wa kwanza, Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu.
Sasa ufalme huu ambao ni wa Babeli, kuna karamu fulani ambayo iliweza kufanyika. Soma.
Inasema hivi, aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
Ati Belshaza alipokuwa akionja ile divai
akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu
akakuwa mpumbavu kiasi ya kwamba, najua pombe huanga inaondoa akili za mtu, Huanga inaondoa akili za mtu.
kabisa.
Na kwa hivyo mfalme huyo akasema ya kwamba vikombe ambavyo ni vya hekalu viweze kuletwa katika sehemu ambayo alikuwa anatumia kukunywa pombe. Soma.
Inasema hivi, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na mazuria wake wapate kuvinywea.
Soma. Soma.
Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu.
Asante. Najua kabla hujaendelea, katika dunia hii kuna vile ambavyo watu wanakuanga careless, Hawataki kutambua hata kama Mungu anataka kuongelesha ama Mungu anaongelea, kiasi ya kwamba mwanadamu anadhani ako na uhuru wa kufanya vile ambavyo anataka.
Anaongelesha anavyotaka
Hapa tunapata mfano ambao ni wa mtu mmoja ama mfalme huyu, baada ya Nebukadneza kuondoka, aliyechukua usukani ambaye alikuwa ni Belshaza, baada ya kukunywa pombe. Na kwanza wale ambao wanapenda kutumia mvinyo wajihadhari sana, maana wanasemanga ni yeye ndio tigana nayo, hiyo ni balaa, hiyo ni shida.
mvinyo, divai.
Wewe ambaye uko na hiyo kiburi ya kusema huwezi acha, hebu angalia mfano wa mtu huyu ambaye alisema kwamba atajifurahisha. Matokeo yake ilikuwa ni gani? Akaenda akaitisha vyombo ambavyo ni vya hekalu, akavileta, wakaanza kuvinywea pamoja na wanawake ambao walikuwa pamoja na yeye. Sasa sikia matokeo ilikuwa vipi?
Mstari wa 4 inasema hivi mwalimu, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu
Soma. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu.
na ya fedha,
Unaona bado hata huyu Belshaza alipochukua usukani bado alikuwa na swala la kuabudu nini?
miungu ya Babeli
Miungu ya dhahabu, vitu ambavyo ni vya kuchonga.
ya kuchongwa, na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe.
Soma. Na shaba. Soma. Kuna vitu kama hizo ambazo zinaendelea. Yaani ni kitu ambao huwezi ficha. Hata wewe ni shahidi, si hata wewe unajua ile kanisa iko hapa around ambayo ni ya Kikatoliki, kuna mambo kama haya. Hatujawaekelea, na kama tumewaekelea basi hiyo michongo inakuanga ni ya nini? Najua pia ni lazima kama watoto wa Mungu mtushuhudie. Najua si vizuri kushuhudia jirani uongo, Si ndio? Hiyo lazima muweze kuturuhusu. Mahali ambapo kuna ukweli tunataja ukweli kwa neema ya Mungu. Na kwa hivyo baada ya kufanya hiyo yote, nini kiliweza kutendeka? Hebu soma sasa mstari wake ni wa 20.
Mstari wa 5 inasema, saa hiyo hiyo vikatokea vidole
Soma. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole
vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipokabili kinara.
vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta. Ndio. Soma.
Naye mfalme akaiona kitanda cha ule mkono ulioandika.
Soma. Soma.
Ndipo uso wa mfalme
Ati baada, wakati mfalme alikuwa anakunywa pombe, hasa uso wake baada ya kuangalia haya maneno, nini kilitendeka?
aliona kidole kikiandika ukutani.
Aliona kidole kikiandika ukutani.
Mstari wa 6 inasema, ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vyake vya viuno vyake vikalegea,
Soma. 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 Ati viuno vyake vikafanya nini?
Yaani Mungu akitaka wewe ambaye unakuanga careless. Hapa si mtu anakunywa pombe, anajifurahisha, si ndio?
Kabisa.
Lakini kwa kuona maandishi ambayo ni ya Mungu peke yake, magoti yake ikafanya nini?
Ikagongana,
Na usicheze na mwanaume kupiga nduru mpaka mwanaume akafanya nini?
viuno vyake vikalegea,
Viuno vyake vikalegea, miguu yake ikafanya nini?
Ikagongana,
Alafu maandiko yanasema ya kwamba akapiga nduru.
akapiga nduru.
Wewe ambao unapenda kunywa pombe, Mungu akisema anakuja kukua, anakuja dakika moja. Unaweza jua hiyo pombe yako hakuna kitu ambacho unamaanisha. Hakuna sababu ambayo unaweza peana yako wewe kuendelea kusingizia mambo ambayo ni maovu. Maana siku hizi watu wako na sababu za kupeana ni kwa nini wanaendelea kukaa katika madhambi. Hasa hiyo ni mfano mzuri sana ambao tunapewa kiasi ya kwamba mpaka ufalme akasema kwamba nyinyi wanawake tokeni mbele yangu, sitaki kuona tena. Hata hiyo pombe akasema sitaki kukunywa tena. Wanadamu watakapomwona mwana wa Adamu akikuja na mawingu watajua haiko ni mchezo. Haiko ni saa hizi unaona kana kwamba tunapigwa na baridi, kazi ambayo ni ya bure. Lakini huyo mtu na ni mfalme anapiga nduru. Usicheze na mfalme kupiga nduru wewe. Si mtu ambaye ni wa kawaida, mpaka miguu inalegea hivi. Amekosa amani, akili zimetoweka. Saa hizi unaweza kuona kiburi, hakuna mtu ambaye anaweza kuambia. Saa hizi hakuna mtu ambaye anaweza kurudia. Unaona kila kitu iko sawa. Lakini jihadhari sana na ujiangalie, maana kuna shida, kuna matatizo. Mungu ni nafasi ambayo amepatia wanadamu, lakini wanadamu wanadhani wamepata sasa nafasi ya kuendelea katika anasa, kuendelea kujitumbuiza. Ole wako wewe ambaye umejiingiza katika jambo hilo. Sasa sikia nini kiliendelea, soma mstari wake ambao unafuata, sijui 22 pale. Nini kuliendaje?
25 nasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya.
Soma. Sasa narudi hapo juu kidogo.
Na 22 inasema hivi katika 22, nasoma kwa jina la Yesu mwalimu wangu.
Inasema soma.
Na wewe mwanawe, ee Belteshaza, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua haya yote.
Soma. Ndio. Hata kama watu ambao ni wa Masako watajua mambo ambayo tunawafundisha watanyenyekea. Hiyo ndio shida, matatizo. Utajua madai ambayo ni ya Mungu, maana hapo tutafundisha ukweli ambao ni wa maandiko. Lakini hata baada ya kujua utaendelea kujigonga kifua, utaendelea kusema unajua mimi niye ndongejera, niye goko ndikuma. Shida yako, matatizo. Mungu akupatia roho ambayo ni ya nyama. Mungu akupatia roho ambayo ni upole. Ati baada ya kujua maneno ambayo ni ya Mungu itakufanya utetemeke, itakufanya uweze kumtii. Isaya 66 mstari wake ni ule, sijui ni 65:1, anayesikia neno la Mungu anatetemeka, sijui. 61, 65 mstari wake ni wa kwanza. 65 mstari wake ni wa kwanza. Heri mtu yule ambaye anasikia neno la Mungu na kutetemeka. Hebu angalia andiko kama hilo.
Aya 65.
Ili tuweze kutamatisha na ufalme wa Babeli tufike kikomo. Kesho tunaingia, tunapiga hatua. Uweze kuona ufalme wa Medo-Persia. Soma.
Aya 65
Mstari wake ni wa kwanza na wa pili.
inasema hivi, watu wasionitaka wanauliza habari zangu, nimeonekana na hao wasionitafuta, na niliambia taifa lisiloitwa kwa jina langu, nitazameni, nitazameni, mchana kutwa nimemwonyesha mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema.
Soma. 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 Uko mstari wa ngapi?
Wa pili, wakifuata mawazo yao wenyewe, watu wanikasirishao.
Soma. Mstari wa 3.
Inasema hivi katika mstari wa 3, watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao.
Soma. Angalia 66:2 hapo kuna andiko linasema heri anayetetemeka akisikia, anaposikia neno langu. 66:2 ama 64 hapo. Natumai kuna andiko kama hilo, ukipatana nalo utaniambia. Na kwa hivyo katika maandiko asa ngapi?
Aya 66 mstari wake ni wa pili, inasema maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Haya. Soma. Soma.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
Sasa Mungu anasema kuna mtu ambaye ataangalia katika dunia hii, ndio
mtu aliye mnyonge, mtu mwenye roho iliyobondeka,
aliye mnyonge, roho yake pia imepondeka.
atetemekaye, atetemekaye, atetemekaye asikiapo neno langu.
Ati anafanya nini? Anafanya nini? Wakati sikusikia neno la Mungu na kuga nini jowe juma niguo muthenya wa kanitha na niguo hingũraga wĩra. Wewe hautetemeki, hakuna kutetemeka, unatetemeka. Unapiga magoti unaambia Mungu, by the way, nimejua neno lako linasema hivi, nisaidie kukutii, nisaidie kunyenyekea. Lakini wengi wetu Hata baada ya kujua ndio tunaendelea kukaidi zaidi. Basi shetani unaendelea kufurahisha shetani. Mungu atusaidie kuwa na roho ambayo ni ya kunyenyekea. Baada ya Mungu kusaidia kujua kile ambacho huko unajua, maana mambo mengi sana tuyajui, lakini Mungu anakufunulia ili uweze kufanya, si ndio? Mwalimu wangu, najua mfalme wa nchi kuna wakati ambapo alikuwa amepitisha sheria ya nini?
Naam.
Ilikuwa inaitwa ya curfew.
Lockdown.
Lockdown, si ndio?
Ya curfew.
Anasema akitamka neno hivyo, wanadamu wote ambao ni wa Kenya wanastahili kufanya nini?
Kutii
Sembuse Mungu ambaye ni wa mbinguni. Maana lazima saa zingine tunaiga hata wafalme ambao ni wa dunia.
wa dunia
Saa hizi Mheshimiwa Ruto akipitisha sheria yoyote ya saa 3 watu wote wakuwa kwa nyumba, kuna mtu ambaye atakuwa nje?
hawezi.
Sasa Mungu akituambia tunapaswa kufanya nini basi? Maana wanadamu tumefika hapo. Mungu anakuambia hivi, lakini wewe hutaki kujua, haushughuliki, bado unaona ya kwamba uko sawa.
Tunafaa kutetemeka.
Tunafaa kutetemeka na Mungu atupe nguvu, si ndio?
Naam.
Tumalizane na ufalme huu ambao ni wa Belshaza. Maana maandiko yanasema ulikuwa unajua mambo mengi lakini haukunyenyekea. Wengi watangojea wakati it is too late, wakati muda ambao umeweza kupita. Nafasi ni hii, watoto wa Mungu tunawakaribisha sana. Turudi katika Danieli 5.
23 inasema hivi, bali umejiinua juu ya Bwana.
Soma. Ati umejiinua juu ya Bwana. Kuna watu ambao wamejiinua juu ya Bwana, yaani neno lake halina maana katika maisha yao, si ndio? Soma.
Inasema hivi, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako,
Soma. Nao ati vyombo vya nyumba ya Mungu wakiweza kuzileta waweza kuzitumia kwa po.
vya nyumba yako mbele yako kwa pombe.
Najua pia katika dunia ambayo tunaishi, kama kuna siku ambayo watu wanafanyanga shughuli ambazo za kidunia ni siku ambayo ni ya Sabato, si ndio?
Kabisa,
Mambo ambayo ni ya mazishi, siku ambayo ni ya Sabato.
ya Sabato,
Mambo ambayo ni ya harusi, siku ambayo ni ya Sabato.
ya Sabato mtakatifu.
Na Sabato ni takatifu. Hakuna tofauti na pia wakati ambao ulikuwa ni wa Belshaza, mtu ambaye anatumia vyombo ambavyo ni vya Mungu kukunywa pombe. Siku ambayo ni ya Sabato ndio unafanya mambo yako.
Kabisa,
Siku ambayo ni takatifu ya Bwana.
ya Bwana
Hiyo ni matatizo. Hiyo mada tutaiweka sawa, si ndio?
tutaiweka sawa kabisa.
Yaani itaweza kueleweka. Ili wewe ambao unafunguanga biashara siku ambayo ni ya Sabato, tokea sasa usije ukafanya nini?
Ukafanya hivyo.
Ukafanya hivyo, labda kama unafanya bila ya kujua sawa, lakini kama utajua ya kupasa uweze kutii, si ndio? Tumalizie Danieli.
Wacha tumalizie mwalimu.
Soma.
Inasema hivi, inasema
Soma 5, sijui ulikuwa umefika wapi.
na wakuu wako na wake zako na masuria wako mumevinywea, nawe umeisifu miungu ya fedha
Na wakuu wako soma, mmevinywea na wamesifu miungu ambayo ni ya fedha.
na ya dhahabu na ya shaba
Sasa hivi watu wanasifia siku ambayo ni ya Jumapili.
kabisa, na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasiona wala kusikia wala kujua neno lolote.
Soma. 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 Teremka. Teremka. Soma.
Na Mungu yule ambaye pumzi yako iko mkononi mwake na njia zako ni zake, hukumtukuza.
Asante, soma.
Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele yake.
Soma.
Inasema hivi, na kile inasema, wacha nirudie mstari wa 24.
Hamna wasiwasi.
Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli.
Soma. Ni gani? Mene, Mene, Tekeli
Inasema hivi, na Peresi.
na Peresi.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii:
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene,
Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako
Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha.
na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepungua.
Tekeli, umepimwa katika mizani. Soma.
Peresi, ufalme wako umewanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Peresi, umefanya nini? Ndio. Na asante sana. Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha kwamba mfalme huyu ambaye alikuwa anaitwa Belshaza, baada ya kukunywa pombe akasimamishwa kama mwanadamu. Najua mwanadamu mtu ambaye ni muoga, Mwanadamu bila Yesu ni mwanadamu ambaye ni wa dhambi, si ndio?
Kabisa.
Na ndiposa unaona ya kwamba manyoya yake yakafutuka. Hebu rudi hapo juu kidogo. Kwa ile picha, manyoya yake yakafutuka, akasimama kama mwanadamu. Hebu nirudishie picha kama hiyo, nielezee mambo mawili tutamatishe, maana maandiko yanasema kwamba ufalme wake uliondolewa Wakapewa Maamedi na Waajemi ambao kesho tutaweza kuangalia ibada yao ilikuwa ni gani.
Mfalme wa pili, mnyama wa pili tutamwangalia kesho.
Mnyama wa pili, si ndio? Ambao alikuwa anafananishwa na dubu, si ndio?
Na dubu
Na kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba manyoya yake yaliweza kufunjuka, akasimama kama mwanadamu.
manyoya yake yakafutuka, akasimama kama mwanadamu
Mwanadamu bila Yesu ni mwanadamu ambaye ako na dhambi, si ndio?
kabisa.
Mwanadamu bila Yesu hakuna kitu ambacho anaweza fanya, si ndio? Mwanadamu anakuanga ni muoga sana, si ndio? Maadui walipokuja wakapata watu wamekunywa pombe, walipigwa wakakufa wote. Wewe unaweza pigana na mtu ambaye amekufa, amelewa alafu akushinda vita kweli? Na ndiposa maandiko yanasema kwamba manyoya yake yako na majeraha yaliweza kutoweka. Hivyo ndivyo maandiko yanasomwa, yakaweza kutoweka kwa sababu ya upumbavu wake ambao ni unywaji wa pombe. Wewe ambaye Mungu amekupatia nafasi ya kuishi katika hii dunia, unamtukuza ama unafanya mambo ambayo ni ya kujipendekeza? Mungu wa neema atusaidie sana tunapotafakari hiyo. Na siku ya kesho nipatie Danieli 7 mstari wake ni ule wa 5, tumalizie na pale,
Danieli 7.
na mstari wake ni ule wa 5.
Danieli 7 mstari wake ni wa 5.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika Danieli 7 mstari wa 5.
Soma.
Inasema hivi, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Natazama ati mnyama mwingine wa pili kama dobo.
kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja,
Soma. Ati upande mmoja ulikuwa umeinuka.
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake.
Hii mifupa mitatu ilikuwa ni nini? Sasa kesho kwa neema za Mungu tutakuja kuweza kuona na ni kwa nini mnyama anafananishwa na dubu, kwa nini ako na mifupa mitatu katika mdomo wake. Siku ya kesho ningeomba usije ukakosa kwa neema za Mungu. Na kwa hivyo Mwalimu Yugi, kuja tutamatishie kwa njia ambayo ni ya maombi, alafu tutakuja kuendelea kwa mapenzi yake. Asante.
Tunashukuru kwa sababu ya kipindi hicho cha unabii. Sisi tukitaka kuhubiri.